Mapenzi unakwaga raha sana, mwisho wa mapenzi unakwaga karaha. Tatizo sijui kosa lililofanya kantosa au chanzo maskini wangu lilofanya kanchoka.
Ah, atakuwa amezimia. Lakini kuna nini kimemkuta? Mbona haonyeshi dalili yoyote kuwa amejeruhiwa?
Libomola msimu alifanya binadamu
Na nitaanzaje kumwelezea kaka yake kilichotokea hapa? Lakini alikuwa mzima, ni nini kimemkuta?
yananitesa mapenzi kumsahau siwezi.
Kimya cha leo kimejaa ujumbe, lakini mara nyingine maisha yanatuficha ukweli ili kutufundisha subira. Lakini moyo wangu haupumui kwa amani mpaka nijue sababu ya Teka kulala nje. Na yule mtoto kwa nini leo hajaonekana? Mara nyingi huwa anaonekana wakati wa magumu yangu, lakini leo yuko wapi? Kuna kitu nimefungwa, ila kwa uwezo wa Mungu nitakijua tu.
Tapita tapata mwingine uhakika, lakini ndo salale. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali, tafadhali huruma. Sikupata daktari wa kuiponya yangu hali,
Hansi, samahani, naweza nikaongea na wewe kama hutojali?
Muda wangu hauniruhusu kwa sasa, tutaongea nikirudi.
umekosa ta huruma, umekosa ta huruma, umekosa ta huruma.
Mpaka sasa najua nimeshaharibu malengo yangu na sidhani kama ataniruhusu niendelee kukaa hapa mpaka sasa. Ila hapana, bado sijashindwa na siwezi kukata tamaa. Hansi, nakupenda sana, nipo tayari kufanya lolote kwako ili tu niishi na wewe kama mume wangu wa maisha.
Ya zamani yalipita, tuanze jenga upya. Sijui nini kimekukuta, maana hutaki hata nisikia.
Hans, sura yako ni ya upole sana, lakini roho yako si njema hata kidogo. Na ujue kuwa vita yetu haijaanza hata nusu. Jiandae kulipa, na ikibidi itamwagika hata damu. Umenusurika kwa mara ya kwanza, mara ya pili na kuahidi utalipa kwa mafungu mafungu.
Nimeshakuzoea mpaka sasa mama, na wala sichukii hata ukinifanyia mabaya, ila mimi nakuombea uangamizwe tu. Mama yangu, Husna ni mtu mzima, anajua anachokifanya, lakini sijajua mpaka muda huu kwa nini unaona mimi ndo sababu ya Husna kuondoka nyumbani kwangu. Shindwa hata kukuelewa na kitu ambacho naumia. Mamangu uelewi mimi napitia kipindi gani mpaka sasa hivi hapa kwa kumpoteza mke wangu, lakini nachokushangaa wewe vita umefanya kuwa kivutio hichi kipindi. Nashindwa hata kukuelewa mama, una shida gani?
Jeuri yako itakufanya ujutie sana kwa hili. Sina msamaha na sitonyamaza mpaka nihakikishe furaha yako naigeuza kuwa maumivu makali.
Mama, kwa sasa hivi sidhani kama tena naweza nikatishwa na maneno yako. Mama, mimi nilitegemea utaonyesha ushirikiano kwangu, lakini imekuwa tofauti. Yaani wewe unachokiwaza ni chuki, lakini mamangu wewe hujali kuhusu mwanao, si kwa nini?
Umecheza na mtu asiyecheka, na kilichoanzishwa kwa maneno juu yako kitamalizwa kwa kilio. Na sitalala mpaka nione ukiwa umeanguka ukiwa peke yako. Hapa lazima uwe kichaa au uwe mzoga, ndipo lengo langu litatimia.
Mwanzo mapenzi unakwaga raha sana, mwisho wa mapenzi unakwaga karaha. Tatizo sijui kosa lililofanya kantosa, au chanzo maskini wangu lilofanya kanchoka.
Hayajakukataa, ni watu waliokuumiza. Usikubali uchungu wao ukakuondoa duniani wakati bado una nafasi ya kuendelea kuwa imara na hodari. Ukijiondoa leo, utawanyima waliokupenda sababu ya kuishi na utawapa wanaokuchukia ushindi wa milele.
Ansi, naogopa sana pale ambapo unaona nimefanya kosa afu umekaa kimya huongei chochote. Samahani sana kwa kile kilichotokea pale, ila ukweli sina nia mbaya kwako.
Unazungumzia nia ipi? Kwani kuna kitu unataka kufanya kwangu?
Hapana, hamna kitu, lakini nahisi tu ni uoga niliokuwa nao. Nashindwa jinsi gani nikuelezee, kwa sababu ulinikuta nje nilianguka, lakini mpaka sasa hivi hujazungumza kitu chochote kuhusu tukio lililotokea.
Hayo yote hayana nafasi kwa sasa. Ni vyema muda huu ungeutumia kufanya maandalizi ya kwenda kwenu.
Ansi, ina maana unanifukuza nyumbani kwako na umesahau mema yote niliyofanya kwako? Nimejitoa kwako kwa kila kitu ili tu furaha yako iwe kama mwanzo. Ansi, hebu kumbuka mazuri yote niliyokufanyia. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akaacha mambo yake na kujali mambo ya mwanaume mwingine. Na utambue kuwa hatukuwa tunafahamiana toka mwanzo, lakini ni wema tu umenifanya niwe hapa mpaka sasa hivi. Ansi, naomba unisamehe, sihitaji kuwa mbali na wewe.
Nilichokisema nimekimaanisha na sihitaji kusikia chochote kutoka kwako. Na nakwambiaje, muda huu hapa naondoka. Nikirudi ndani ya nyumba, sihitaji nione nyumba yangu imehifadhi kiumbe chochote. Nimemaliza. Sitaki mjadala, sitaki majadiliano.
Mwanzo mapenzi unakuwaga raha sana.
Pole sana Ansi kwa hayo unayopitia. Na yote haya yachukulie kama changamoto za maisha. Kingine kuhusu mkeo, mimi naona ungetoa taarifa kituo cha polisi. Huenda kule ungepata msaada kuliko kukaa kimya tu ukitegemea kuwa tatizo la mkeo utalisolve wewe mwenyewe.
Drizzy, hayo yote yangefanyika kama mke wangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Lakini kwa mke wangu haikuwa hivyo, na aliacha ujumbe ambao unanipa wakati mgumu mimi kutoa taarifa kituo cha polisi. Ndugu yangu,
Ujumbe gani kaka?
mimi nahisi kuna mahali yupo kwa sasa, ila ni vile tu hataki kuwa karibu na mimi, na sijui kwa nini, kwa sababu anaamini mimi nina kinyongo na yeye kwa kosa la kutembea na rafiki yangu Forever.
Na vipi kuhusu familia yake? Wamelipokea vipi hili swala la kupotea kwa mtoto wao?
Ni mzee, wewe acha tu kaka. Na hicho mimi ndio kinaninyima amani mpaka leo hii. Yaani mama yake amekuwa mtu wa vitisho sana kwangu. Yaani anatamani hata mimi nipotee katika hii dunia. Sijui kwa nini kaka. Yaani mimi namuona kabisa haonyeshi ile nia ya kumtaka mtoto wake. Ila anafanya kama yani hata sielewi ni yaani mimi.
Labda nikushauri kitu Madevu. Mpaka sasa hivi hutakiwi kuwa mnyonge. Kwa sababu kuna karatasi umesema hapo awali aliacha. Hiyo ndio ina ufafanuzi. Kwa nini uwe mnyonge? Wewe ungefanya ungempatia mama yake ili ajue kwamba mtoto wake kuna sehemu yupo. Kwa hiyo wewe sioni kwamba una hatia kwenye hili swala.
Basi sawa ndugu yangu, mimi hapa kuna sehemu naelekea, na sisi tutaonana wakati mwingine.
Basi sawa bro.
Mama, hivi kwa nini unafanya nikuchukie aliyakuwa ni mzazi wangu? Na kwa nini unavunja moyo wangu wa kuficha ukweli kuhusu Husna?
Nilishakwambia sitaki unifuatilie. Wewe ni damu yangu, lakini ndani ya moyo wangu umeshakufa. Na kilichobaki utachagua upande wa mama yako mzazi au upande wa adui wa mama yako?
Mama, penzi la kweli halijengwi kwa hila na haki haiandikwi kwa nguvu ya jina. Mama, andaa kulipa nguvu ya nafsi inaolia kila siku kwa mpango wako wewe na mwanao.
Yaani wenzangu wamezaa, mi sijui nimeokota. Yaani ingewezekana ningebadilishana hata na mbuzi nikala nyama kuliko huyu mtoto. Ananiharibia mambo yangu kweli yani. Ah!
Najua unawaza sana kuhusu mimi.
Rafiki yangu, ulikuwa wapi? Maana uwepo wako ni kama pumzi ya nafsi yangu. Nimefurahi sana kuona mdogo wangu. Moyo wangu umepata amani tena upya. Hivi unaweza ukaniambia siku zote ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwenye maombi nikikuombea Mungu aendelee kusimama upande wako, maana hata usiwazania sio wema kwako. Nimerudi upande wako ili kuendelea kusimama na wewe.
Nashukuru sana. Pia nimefurahi sana kukuona. Lakini leo natamani tuende pamoja ukapajue napokaa kakako. Maana mara nyingi tu huwa tunakutana mabarabarani na sijui unapoishi, hujui mimi napoishi. Kuona kwamba twende wote pamoja nyumbani.
Kwako nilipajua muda mrefu sana, ndio maana nipo katika maisha yako. Muda ukifika nitaongozana na wewe kwako, ila kwa leo haitawezekana.
Muna, hivi kwa nini isiwe leo? Na kwa nini hutaki kwenda kwangu? Kiukweli mimi furaha yangu ufike tu nyumbani kwangu nijisikie amani. Alafu wewe ni mdogo wangu na mimi ni kama kakaako. Natamani ukubaliane na mimi ninachokuomba Muna.
Ifute chuki yako kwa mtu unaishi naye, maana moyo wako unaulazimisha kubeba hata visivyostahili. Na mimi muda ukifika nitakuja nyumbani kwako, ila si leo.
Sawa mdogo wangu, nimekuelewa. Lakini tangu nikufahamu sijafanikiwa kupajua kwenu wala kuwafahamu wazazi wako. Unaweza kunipeleka kwenu leo ili mradi nifahamiane na wazazi wako?
Anko, muda ukifika utajua ninapoishi na wazazi wangu, utapata nafasi ya kuwajua, ila kwa sasa hivi vitu havina nafasi kwako.
Naifuta chuki kwa nani? Au Sabrina naishi naye? Atakuwa ni yeye. Ila huyo mtoto anajuaje mambo yangu ninayopitia? Au wakati napokuwa nyumbani anakuwepo, lakini anakuwa haonekani. Maana si rahisi kujua kila kitu kinachofanyika nyumbani kwangu.
Tatizo sijui kosa lililofanya kantosa, au chanzo maskini wangu lilofanya kanchoka. Kweli bongo la msimu halifanani na nazi, yananitesa mapenzi kumsahau siwezi. Kweli bongo la msimu halifanani na nazi.
Kwa nilivyokuona ndugu yangu Madevu. Maana nimekutafuta sana sijafanikiwa kukupata ndugu. Imekuwa kama neema sana kukutana na wewe kaka. Kiukweli nimeumia sana kuhusu kupotea kwa dada yangu. Kama ikiwezekana, mimi naomba bora hata tushirikiane ili tuweze kumpata dada.
Jukumu la kumtafuta dada yako ni la kwako wewe na mama yako. Kwa sababu tangu mwanzo nilionyesha jitihada za kumtafuta dada yako, lakini mama yako hakuonyesha ushirikiano na mimi. Na alishia kunikashifu kwa maneno mabaya na kunivunjia heshima hadharani. Hivyo basi, sitaki kusikia lolote kuhusu dada yako. Nimeshajiweka mbali muda sana.
Madevu, wewe ni shemeji yangu. Nakumbuka pia dadangu mimi ana ujauzito wako. Hivi fikiria kwanza, hata mtoto akizaliwa atakuwa na malezi ya mama tu. Je, ya baba atakuwaje Madevu? Madevu, naomba msamaha kwa ajili ya familia yangu. Makosa sio yangu, makosa ni ya mama. Na Husna pia nalikubali kila kitu kwa ushawishi wa mama. Haikuwa akili yake.
Abu, nikwambie kitu. Hakuna anayemchukia kwenye familia yako. Na kingine, na hata nikifanikiwa kumuona mke wangu, niko tayari kuhudumia ujauzito wake. Pia hata akijifungua, mimi nitabaki kuwa baba ya mwanangu.
Nitahudumia malezi ya mwanangu, ila kuhusu Husna, kiukweli hayupo tena kwenye akili yangu. Chingine na mtu mwingine ambaye anajali hisia zangu na ana upendo wa kweli na mimi.
Hansi, imekuwaje leo umelala kitandani tena ukiwa kifua wazi?
Kwani imekuwa ajabu mimi kulala kitandani hapa? Ni kipindi kirefu sasa kimepita mimi nikilala chini, lakini leo nimeamua nilale kitandani na wewe.
Inamaanisha leo tunalala wote kitanda kimoja?
Yeah. Kwa nini unauliza hivyo? Kwani kuna ubaya kati ya mimi na wewe kulala kitanda kimoja?
Hapana, sijategemea kama leo itakuwa hivi. Maana nimezoea wewe uoga unalala chini, mimi nalala kwenye kitanda.
Wow. Basi leo naomba upokee ugeni wangu wa kulala na wewe, na natumaini hutonikatalia.
Hansi, ugeni upo unaozungumzia wewe? Mimi na wewe tunaishi wote humu ndani. Nashindwa kuelewa maana yako ni nini?
Sabrina, hebu acha utoto basi. Ni kitu gani ambacho mpaka muda huo hujakielewa? Alafu hebu panda kitandani kwanza. Sabrina, sasa nataka kurejesha furaha yako kama mwanamke wa maisha yangu. Hebu panda kitandani basi.
Ukweli hata picha nilichoma nikiamini yatapita, lakini ndo salale. Moyo nilizani utapita, tapata mwingine uhakika, lakini
Sasa bibi mkubwa.
Hivi wewe ni mtoto niliyekuzaa mimi au nimebadilishwa hospitali? Unawezaje kunipita bila kunisalimia mama yako mzazi? Yaani mimi nikuweke tumboni mwangu miezi 9. Leo hii uone thamani yangu mimi mama yako. Yaani katika uzao naojilaumu kuupata au kuuzaa ni wewe. Sijui kwa nini sikutoa hata ujauzito wako huo tumboni. Kamsalimie mama yako unayemjua wewe. Mimi sio mama yako tena. Siwezi kuwa na mtoto mkaidi kama wewe. Siku zote unazoishi hapa nyumbani kwangu, unaishi kwa kushindana na mimi tu. Yaani huwa huoni kile ninachokifanya kwa ajili ya familia yetu. Lakini kutwa nzima unajaji mambo ambayo hayakuhusu kabisa. Haya, leo kipi kinachokufanya unipite wewe bila kunisalimia? Mama yako akiwa nimekaa hapa. Yaani mtoto hili ningejua hata mimba yake ningeitoa. Ningekuwa kwa amani. Toka nimemzaa yeye naishi kwa mateso mpaka leo. Ana kazi ya kuniharibia mambo yangu tu. Mtoto nimemzaa mwenyewe lakini ananitesa.
Mzee, naomba umekuja nyumbani kwangu usiku. Hujanipigia simu tu, unashangaa tu unagonga mlango. Okay, anyway. Umekuja sawa. Lakini mimi nadhani tushamalizana kuhusu swala la Husna. Kwa hiyo kama umekuja kuongelea mambo ya Husna, ndugu yangu, sitaki tuharibiane mood. Ndio maana umekuja, nimekupokea, sijataka complain yoyote. Nimekuja na kusikiliza. Wewe wa kiume mwenzangu, sijui umekuja na mada gani, lakini kama ni mada tumekuja kuongelea mada kuhusu dada yako, dada yako ni mtu mzima na anajua anachokifanya, kwa sababu hata alivyokuwa anaondoka aliacha barua kwamba alifanya akiwa na akili zake timamu. Kwa nakuomba kama umekuja kuongelea kuhusu swala la dada yako, bro, naomba uondoke. Sitaki tuvunjane heshima na kuheshimu, naomba uniheshimu.
Shemeji yangu Hansi, kwa nini uniwekee chuki hadi mimi? Najua ndio. Kwa sasa wewe hutaji kusikia hata jina la dada yangu.
Lakini pia hauna unachokifahamu chochote kuhusu dada yangu. Ila ukweli wa yote mimi naufahamu, kwa sababu aliyeyasababisha yote haya mama pia anahusika. Naumia sana Hansi kila ninapokumbuka furaha ya dada yangu kwako. Wewe Hansi umebadilisha maisha yetu kwa kiasi kikubwa sana kupitia dada yangu. Alafu ulikuwa ukitoa msaada mkubwa sana nyumbani, umetusaidia sana. Lakini kwa kipindi hiki kifupi maisha yamebadilika, yamekuwa magumu sana. Simaanishi kwamba tulikuwa tunakutegemea kiuchumi, hapana. Hilo lilikuwa msaada kwenye familia yetu kwa kiasi kikubwa sana. Hansi, usichokifahamu ni kwamba dada yangu na mama walipanga mipango ili warithi mali zako zote ulizokuwa nazo. Pia ulitakiwa urogwe, uwe chizi, usijielewe kabisa ili wapate uhuru wa kumiliki mali zako. Alafu pia Husna mbona hakuwahi kuwa msaliti kwako hata siku moja. Ila hayo yote unaona anafanya, aliyafanya kwa mashinikizo ya mama. Mama ndo alikuwa anamshawishi afanye kila kitu. Husna hana ubaya wote kwako. Kuna baadhi ya vitu mimi nilikuwa navishuhudia. Mama ameshaenda sana kwa waganga kwa ajili ya kwenda kuichafua nyota yako Hansi. Usipate kazi sehemu yoyote na wala usiajiriwe kokote, uadhirike. Ila lengo lao limefanikiwa ndio, lakini halijafanikiwa kiukubwa, kwa sababu mimi mpaka leo nakuona bado mzima wa afya. Kingine usichokijua, dadangu ulikuwa ukimtafuta kila siku. Alafu dada yangu si kama amepotea, ila najua huo ni mchezo mama ameufanya. Najua mchezo wote aliofanya mama. Na cha kukwambia, dadangu kwa sasa ameolewa mkoani na hakuwa na ujauzito wowote, ila ni mchezo tu mama alikuwa ameufanya ili mradi kupata kufanikisha mambo yao. Alafu pia wakakuletea vipimo ambavyo sio sahihi. Dada akaenda kuchukua vipimo ambavyo tayari vilikuwa vimeshatumika ili tu kuja kukuaminisha wewe uamini kama mambo ni ya ukweli. Sioni haja ya kuendelea kuyashuhudia haya yanayoendelea kutokea, na nimeona ni heri ufahamu kila kitu kinachoendelea kwenye familia yangu. Najua ndiyo yanaumiza na yanamkosesha mtu furaha na anaweza akakupa mawazo, lakini nakuomba usimfikirie dada yangu vibaya na wala usichukie pia familia yangu. Na kikubwa nakuomba sana Hansi, msamehe sana mama yangu, kwa sababu natambua kabisa hajui alitendalo. Basi mimi ni hayo tu alionileta shemeji yangu Hansi, na sina kingine.